Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Kwa Waadventista wote ambao wako hapa nchini, Happy Sabbath. Kwa wale ambao wako nje ya taifa la Kenya, Happy Sabbath na nyinyi, yani ikifuatilia kile kipindi ambapo umeweza kutuangalia. Kwa wengine wote, happy weekends. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutupea by the way. Bila ya nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Kwa hivyo nyinyi ni watu wa nguvu. Nyinyi ndio matajiri wa kituo hichi. Karibu tusonge mbele. Ladies and gentlemen, tunaelewa kwamba wiki hii ndiyo wiki ambayo tutakuwa tunasherehekea Madaraka Day. Na Madaraka Day ya raundi hii itakuja kuandaliwa katika kaunti ya Bungoma katika uwanja ambao unaitwa Masinde Muliro Stadium. Ni uwanja ambao umeweza kujengwa, umekarabatiwa, umekuwa sawa. Kwa hivyo watu wote kote nchini watakuwa wanaelekea pale ili kuweza kuhakikisha kwamba wanajumuika pamoja kwenye sherehe zile. Rais RUTO aliweza kuanza ziara yake ya siku 3 mnamo siku ya Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi atakuwa pale kuweza kuongoza hafla ya Madaraka Day. Kipindi ambapo Rais RUTO kipindi sasa yuko katika kaunti ya Bungoma anapita pita hapa na pale, akaweza kufika katika maeneo ambayo yanaitwa Chwele. Sijui kama nimeweza kulitamka hilo jina vizuri. Na wale ndugu zetu kutoka upande wa Western, mnaweza mkaniambia iwapo nimeweza kulitamka hilo jina vizuri, Chwele. Kipindi ambapo alikuwa anazungumza na wananchi kuweza kuambia wao serikali yake itatenga, serikali yake imeweza kuweka kando na serikali yake itaunda. Akaweza kuwaomba wananchi kwamba mnamo siku ya Ijumaa Amosi waweze kujitokeza kwa wingi, wajaze uwanja wa Masinde Muliro kipindi cha Madaraka Day, ili watu waweze kuona kwamba watu wamejaa mle. Lakini unajua ladies and gentlemen, Wakenya ni watu wa ajabu. Wanaweza wakazungumza kitu uone kwamba wanazungumza kitu kimzaamzaa, lakini wanamaanisha kile kitu ambacho walikuwa wanakizungumza. Kipindi Rais RUTO alikuwa anaendelea kuwapembeleza wananchi wa Chwele kuweza kufika katika uwanja wa Masinde Muliro, waliweza kumwambia hivi, kama unataka tufike, tulipe ndio tuweze kufika. Tulipie transport ndio tuweze kufika. So ladies and gentlemen, imefika kipindi ambapo Rais RUTO anaambiwa kwamba tulipe ndio tuweze kufika kwenye mkutano wako. Unajua kipindi ambapo wananchi wanazungumza hivyo wako na maana fiche, wako na sababu ambayo inawafanya wao kuweza kusema kwamba if you want our presence in that Madaraka Day, pay us. RUTO alipoweza kusikia hivyo wananchi wanasema kwamba pay us, akaweza kumwambia mbunge wa eneo lile la Chwele kwamba panga watu wako waweze kufika kwenye hafla ya nini? Kwenye hafla ya Madaraka Day. Unajua mimi niliweza kutoka shule hivi juzi mnamo mwaka 2016. Kipindi kile, kipindi ambapo tulikuwa shuleni, tulikuwa tunasoma tamthilia ambayo ilikuwa inaitwaje? Mstahiki Meya. Na Mstahiki Meya kipindi kimoja alikuwa na sherehe. Watu wakakataa kuhudhuria kwenye sherehe zake. Lakini Mstahiki Meya akaweza kuambia wale wafanyakazi wale ambao anawasimamia kwamba panga panga watu waweze kujaa kwa uwanja ili wasije ama tusije tukaonekana kwamba watu wamesusia kufika kwenye uwanja. The same as watu wameweza kumwambia Mr. RUTO, kama unataka tuweze kukuja kwa uwanja tulipe, utulipie nauli.
Ameweza kumwambia yule mbunge kwamba sasa wewe panga hapa na pale waweze kufika. Anyway, pata hiyo taswira.
Tumekubaliana jameni? Watu wa Bungoma tumekubaliana? So kwa sababu bado niko na kazi, nataka kwenda kuanzisha barabara, sitaki nichelewe. Nataka niende nianzishe passport, ama hamtaki passport? Niende nipange mambo ya passport, alafu tukutane kesho. Na mkuje mapema. Mtafika saa ngapi? Ati saa 4? Saa 4 mtachelewa. Eh? Ati? Ati mnataka? Ati transport? Yaani sasa hata na nyinyi. Yaani mnataka mimi nitoe sherehe huko Nyayo Stadium. Nibebane nayo mpaka Kanduyi. Ah, bana, bana. Wewe Majimbo, panga hii watu yako wakuje huko. Ah, wacha usinisumbue. Ama ni aje?
I think umeweza kuwasikia wananchi wakimwambia kwamba tulipe ndiposa tuweze kufika. Vile vile umeweza kumsikia Rais RUTO akimwambia mbunge kwamba wewe panga watu wako hapa na pale hivi na hivi waweze kufika. Unaelewa kipindi ambapo Rais RUTO anasema kwamba panga watu hapa na pale waweze kufika, anamaanisha nini? Anawalipa. In short, anataka watu waweze kulipa wafike kwa wingi. Ndio sababu nimeweza kumlinganisha na muhusika mmoja kwenye kitabu cha Mstahiki Meya ambacho tulikuwa tunakisoma kipindi ambapo tulikuwa kwenye shule ya upili mwaka 2016 pale. Tangia nilipoweza kutoka pale naweza nikasahau, lakini wahusika siwezi nikasahau. Meya aliweza kuambia wafanyakazi wake pamoja na wabunge wake wa jimbo la Mstahiki Meya kwamba waweze kulipa watu wafike kwenye mkutano. The same thing RUTO is doing. But ladies and gentlemen, in this video tunataka tuweze kuangazia mbona wananchi waliweza kumwambia RUTO kwamba tulipe ndiposa tuweze kufika. Na unaelewa kwamba maneno ambayo wananchi wanazungumza, unajua si ya hivi hivi, yako na uzito. Yako na uzito. Wait and see tomorrow. Yako na uzito. Kipindi ambapo wanamwambia kwamba tulipe ndiposa tuweze kufika, ama tulipie nauli ndiposa tuweze kufika. Lakini kabla ya hapo tuweze kuangazia hilo kwa undani, tuweze kuona sababu ambazo maybe ziliweza kuwafanya wananchi kuweza kuzungumza hivyo. Wacha tu niweze kukuomba sekunde yako moja. Wacha tu nichukue sekunde zako mbili. Nikuombe kwa moyo mkunjufu, ikiwa unatupata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako moja, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu uweze kushare kanda hii uelekee kwa grupu moja, mbili, tatu hivi. Ukishafanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi. Bila kupoteza wakati wako, ladies and gentlemen, niruhusu tu niweze kuingia ndani na viatu nikueleze. Reason number one according to me ambayo iliweza kuwafanya wananchi wakamwambia kwamba kama unahitaji ujio wetu katika uwanja wa Masinde Muliro, just pay us. Kitu cha kwanza, wananchi wameweza kumzoea President RUTO. Ni yule rais ambaye unampata yuko Kisii, yuko Kisumu, yuko upande wa Bungoma, yuko Kakamega. Kwa hivyo wanajua kile ambacho ataenda kukizungumza. Wanajua tayari, washajua kile ambacho ataenda kusoma kutoka kwa hotuba yake. Cha kwanza, wamegundua kwamba ataenda kuambia more fake promises. Trust me. Mnamo siku ya Jumamosi, Madaraka Day, tarehe 1 Juni, atakuja kuambia kwamba unajua, last week I was in America. America told me this, America told me that, America told me this and that. So wananchi wameweza kusema kwamba ama wameweza kugundua kwamba wataenda kupewa more fake promises, and anyone who is interested with their presence should pay them. That's why uliweza kusikia kwamba wewe mbunge, panga watu wako hivi na hivi, wapange kuelekea kwa kona moja hivi waweze kufika. Nadhani nini? Leo siku yote watu wa Bungoma mtatuambia mtalipwa pesa ndiposa muweze kufika.
Kama Nairobi peke yake siku ya Labor Day tuliweza kuona watu hawakufika. Ha? Hii nayo lazima watakuja kuwalipa watu jinsi ambavyo mmeweza kusikia ati wapange hivi na hivi. Reason number 2, ladies and gentlemen, it's because of bad economy. Uchumi ni mbaya. Licha kwamba viongozi wanatuambia oh, uchumi wetu umeweza kuimarika. Oh, by the way, unajua RUTO nilimsikia akituambia kwamba eti kwamba yeye aliweza kuingia mamlakani akapata Uhurukenyatta na Raila Odinga walikuwa wameharibu uchumi. Nilimsikia akisema upande wa Bungoma eti the year 2023 ilikuwa ni mwaka ambao nilikuwa nasafisha rege ambayo Uhuru na Raila walikuwa wameacha pale. So mambo ya bad economy, RUTO tangia alipoweza kuingia mamlakani 2022, 2023, 2024 bado uchumi ni mbaya. Uchumi haujaweza kuimarika vizuri. So wananchi wengine maybe wameweza kusema kwamba kama hautaweza kutulipa, tunaenda maybe kibarua tuweze kupata kitu kidogo ambacho tutakuja kulisha familia nayo kuliko kukuja kuweza kusikiliza uongo zako. Mambo na bad economy ndio yameweza kusababisha uchumi mbaya. Number 3, mimi nazungumza maswala legit. Number 3, ladies and gentlemen, it's because of overtaxation. Sasa hivi hata mtoto mwenye ako form 1 anaelewa kwamba hii serikali ambayo imeweza kuingia, ha? Ushuru ni mwingi. Mpaka saizi tumeanza kutozwa ushuru wa rents. Unajua mahala ambapo natoka niliweza kutoka kijijini hivi kidogo nikaenda kwa Kasenta Town nikakodisha nyumba. Unaelewa uwezo kafanyia mambo yetu kwa vijiji pale. Lazima ungesonga tu kuelekea kwa Kasenta kidogo hivi uweze kutafuta nyumba hivi mahali ambapo utaweka studio yako. Sasa basi tumeweza kuambiwa kwamba kuanzia next month June, rent ya next month ya June tutakuja kuongeza kitu kidogo juu, ili mradi yule ambaye anamiliki nyumba na yeye aweze kupata kitu kidogo juu alipe serikali, because serikali katika bajeti hii imeanza kutoza mpaka nyumba ambazo zimeweza kujengwa hapa nchini ushuru. Kama umeweza kujenga nyumba yako ya ghorofa, kama ni ghorofa tatu, so utakuwa unalipia taxes ya ghorofa tatu. So masuala na overtaxation ndio iliweza kufanya wananchi kumwambia RUTO is either you pay us, you pay for us the transport, kama hutaki hatukuji. Anyway, tunataka kuweza kuona iwapo siku ya Jumamosi ni kiasi kipi cha watu ambao watafika pale. Unajua wananchi wanaweza wakazungumza hivi alafu kesho wapate pale, ama wananchi wanaweza wakazungumza hivi, RUTO aenda aketi chini aseme unataka nikuja kuona aibu eti kwamba watu wa Bungoma hawataki kukuja, avunje benki ya serikali kisha wapea 1000 1000 1000 1000 watu wajae kwa uwanja. It's possible, kwani hamjaiona? Ha? Hamjawahi ona? Kuna pesa huwa zinawekwa kando za assembling people, za kuweza kuwasanya watu. Anyway, what is your take? What is your expectation, ladies and gentlemen? Watu watalipwa ama watu watajitokeza waweze kufika kwa ile hafla? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.